Sura ya 10 mstari wa 8. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Hebu sema ataokoka. Tena ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Hebu sema atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Baba, kwa jina lako tuko tena jioni hii. Tunahitaji neema yako na nguvu zako na msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wako mahali hapa. Wengine Bwana wamekata tamaa, wengine Bwana wamechoka na maisha. Waende kwa nani? Na wewe umesema wewe ni kimbilio, wewe ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Katikati ya mateso ya Bwana, onekana kwa mama yule kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pesa makofi na vigelegele. Jioni ya leo ni siku ya mwisho ya mkutano huu. Leo sitaki nihubiri, nimesoma tu andiko nikupe ushuhuda Yesu anayoyafanya. Basi nimehubiri sana mpaka figo zimeenda upande, hujanielewa. Sasa sembuse leo. Ni mtoto wa 9 kwenye familia ya watoto 11. Tumezaliwa 11. Hiyo ndio raha ya wanawake ambao hawafungi uzazi. Tuwapigie makofi. Unajua kufunga uzazi saa nyingine ni makosa. Unaweza kufunga uzazi ukakata mhubiri. Mamangu angefunga uzazi ningezaliwa. Ndio maana mimi nao watoto watatu wa kuanzia. Sifungi uzazi. Hii ni miaka 10 ya mavuno na watoto. Tutavuna paka kieleweke. Wanaoniunga mkono wapunge juu. Wengine acheni umbea. Wengine mmefunga uzazi huku mna. Injili ni habari njema, sema amen. Hakuna habari njema duniani zaidi ya Injili. Injili pekee ndio inaweza kubadilisha hatima ya mwanadamu. Injili pekee ndio inaweza kubadilisha historia yako. Fundi mitambo, hebu niweke vizuri, kae vizuri. Haleluya. Mimi nimeteseka, nimezaliwa familia maskini, sijasoma, sijaenda shule, nimekuwa houseboy nyumba 8, nimeteseka hapa Dar es Salaam, nimeuza matembele. Lakini injili ni kitu kingine. Injili inaweza badilisha maisha ya mwanadamu aliyesomewa akashangiliwa. Hakuna jina jingine chini ya jua ambalo tumepewa, ni jina la Yesu pekee. Hilo ndilo linaweza kukupa heshima. Haleluya, haleluya. Unajua, sikiliza, na injili haipatikani popote. Habari njema haipatikani popote. Habari njema inapatikana madhabahuni peke yake. Ila habari nzuri ziko nyingi. Hapo ulipo una habari nzuri, ila habari njema huna. Umechumbiwa na mchumba, hii ni habari nzuri, but it's not good news. Umenunua kiwanja, ni habari nzuri tu. Kazi ya habari njema ni kuinua mioyo iliyoinama. Mtu alipima akaona ana ukimwi, akikutana na habari njema anaona kuna miaka ya kuisha kutosha. Aliyekata tamaa akikutana na habari njema anasema inawezekana na yaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Haleluya! Ndio maana umekuja mahali hapo hujakosea. Nimesema kitabu cha Yohana sura ya 10. Anasema wote walionitangulia ni wevi na ni wanyang'anyi. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho ananishangaza Yesu ni hichi hapa. Anasema hivi, mimi Ndimi. Huyu ni mwanaume wa ajabu. Anajitambulisha, mimi ndimi. Alikuwepo Musa pamoja na kuwatoa wana wa Israeli Misri, hakuthubutu kusema mimi ndimi. Alikuwepo Elia, alishusha moto, hakusema mimi ndimi. Mitume wote walioko kwenye Biblia na walioko mitaani, hakuna aliyesema mimi ndimi. Mpaka na mtume nani hii? Mtume Paulo hakusema mimi ndimi. Lakini Mnazareti, Simba wa Yuda, aliyemeza mauti akacheua uzima, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Karabashaka. Anasema mtu akija kwangu ataokoka, atapata malisho. Wapendwa, kwa Yesu kuna wokovu, kwa Yesu kuna malisho. Unajua ukiokoka, hata kama umetokea familia maskini, umetokea familia yenye laana, familia ambayo haieleweki, Mungu haangalii ukoo uliotoka, anataka ukoo uliolaaniwa, ukoo uliodharauliwa, apate mtu ambaye atafanyika password ya familia, atafanyika password ya familia. Nani yuko tayari kufanyika password ya familia? Mimi Mungu amenifanya kuwa password ya familia. Yaani ukoo wetu ukiuangalia utacheka, kama ni kulia utalia. Mimi ni wa kwanza kila kitu. Ukoo mzima hakuna aliyoko Dar es Salaam, mimi ni wa kwanza. Ukoo mzima niko Facebook peke yangu. Ukoo mzima mwenye gari ni mimi. Wewe ukiambiwa okoka unajivunia dini, pole. Pole. Dini ulionayo haitakusaidia. Kwaya unaimba na kanisa unaenda na kwaya unaimba, hueleweki. Umekuwa kama chura. Wangapi wanamjua chura? Hivi chura amechuchumaa, amekaa, amesimama. Na wewe hueleweki. Tuliokoka tunaeleweka. Haleluya. Mimi nilipookoka nilikuwa najidai, nilikuwa na dini yangu, nilikuwa najidai eti mimi bwana na dini yangu. Nikiambiwa okoka najivunia dini. We, kumbe dini siku moja nipo kwa mganga wa kienyeji na mchungaji naye akaja kwa mganga, wote kwa mganga na mimi na mchungaji. Hebu sema lo. Yesu anasema mimi ndimi. Alafu anasemaje? Wote walionitangulia, wote walionitangulia, akina Sulemani, akina Daudi, akina nani, wote ni fake. Lakini mimi ndimi. Nalikuja, anasema kazi ya shetani, anahitaja kwamba kazi ya shetani moja ni mwizi, mbili ni muuaji, tatu ni mharibifu. Wewe unayekwenda kwa waganga, shetani kwa taarifa yako hana fani ya kutengeneza, hana kiwanda cha kutengeneza, yeye ni mharibifu. Mtengenezaji ni Yesu pekee, huyo ndiye anafanya kutengeneza. Nakupa tu ushuhuda wa binti moja. Wangapi wa hapa? Nipungie mkono. Waha, nimesema waha. Yaani mwingine kote kote, Mgogo yupo, kwa Muha yupo. Haleluya. Anasema hivi, mtu akiingia kwangu, akiingia ataokoka, atapata malisho. Nilipoingia kwa Yesu, mimi darasani nilikuwa wa mwisho kila kitu. Nilizalauliwa. Walikuwepo watu ambao walipewa kipaumbele darasani. Shule nzima ilikuwa, yani mimi ni wa mwisho. Lakini Yesu akasema nataka nikufanye kuwa password. Siku nimenunua Prado kwenye mtandao, nilipoishusha kijijini, nimeshuka na Prado. Wenye kuzimia, wenye kufanya nini? Mimi mwenyewe nilizimia mara 8, nikifufuka nazimia. Wow, huyu Yesu ni hatari. Natangaza mtu uliokoka, kwa taarifa yako hakuna mlokole masikini. Ukiona mlokole masikini, muda hujafika. Swala ni muda, swala ni muda. Saa ikifika, milango ikifunguka, waliokusomea watakushangilia. Ndio maana watu wanaimba bye bye kwa shetani, bye bye. Kuna segele imepigwa, segele imenikumbusha mbali. Ile ilikuwa inaimbaje ile? Kwamba kwa Yesu vitu hadimu.
Nilikuwa najizuia tu kidogo niruke niunge tela. Unajua sisi tuliasiliwa na miziki ya dunia. Fulanko yakakolelo mwananyau. Tukaja kwa Yesu. Leo tunaenda kwa Yesu vitu adimu. Ni kweli Yesu anafanya mambo ambayo hakuna serikali haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Marekani haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Muhimbili Aga Khan haiwezi kufanya. Alichonifanyia Yesu kunitambulisha. Leo jina langu Tanzania nzima. Uliza mchungaji Sali hapo. Hawa ndio wainjilisti wa taifa. Tanzania nzima Musa Sheka, elimu la sababu cheti sina. Leo kwenye simu nina mawaziri zaidi ya 6 kwenye simu. Wewe sasa Yesu mtaki, wauza mkate. Simu nzima mpaka ameweka mkaa 1, mkaa 2. Wakoka nyingi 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 nyingi. Walokole wanaziki. Malokole masikini ilikuwa zamani, sio leo. Ni kweli tukatai. Zamani ulokole ulipokelewa ulipokelewa kimakosa kimakosa. Maana mtu zamani alikuwa akiokoka kwanza anatamani masomo aache, biashara aache, kulima aache, kupiga mswaki aache. Hiyo ni zamani. Alafu zamani ikiwa mchungaji ukitaka kuchumbia lazima uchumbie binti mbaya mbaya, mzuri unaambiwa atakutesa. Zamani mkikaa na mkao kwenye kochi tu mmefurahi, unaambiwa ayayaya, huu muda kukaa kwenye kochi unapata wapi? Huu muda wa maombi. Hii ni zamani. Kumbe ni utaratibu tu. Unapanga tu na maombi kesho. Mimi na mke wangu huwa namtoa out, nakaa hotelini siku mbili, chumba laki kila siku. Sio kuchezea hela, matumizi. Wewe hapo ulipo. Yaani wachungaji, kuna familia baba akitumia 10,000 bila maelezo, ndoa inakufa. 10,000. Wenzako leo tunatumia hela. Nilikuwa nauza matembele hapa Gongo la Mboto. Bwana kaniinua nikawa nauza njegele. Nimekuwa house boy nyumba 8. Utaniambia nini? Daa nzima nafahamika. Nilikuwa natembea kwa mguu. Paka nimepikia mbwa kwa mtu. Maisha yamekataa. Nilikuwa nimeokoka, kumbe swala ilikuwa ni muda. Leo naishi uchumi wa kati. Leo naamua tu ninunue gari aina gani? Sio gari, aina gani ya gari? Karabashaka. Wewe mkataa Yesu. Ilikuwa zamani masikini. Zamani mlokole kweli akiokoka kwa sababu ya elimu ilikuwa bado haijaja vizuri. Wanakataa kila kitu. Lakini leo wenye masters walokole, leo wenye digrii walokole, wenye magari mazuri walokole. Oh, leo wenye magorofa walokole. Leo wasomi wazuri walokole. Leo maheza mgelo walokole. Maheza boy. Hallelujah. Hallelujah. Yesu anajitambulisha. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Sio mtume, yeye ndiye mlango. Siku moja nikiwa houseboy hapo Dar es Salaam hapa, nikachukuliwa nikamkuta dada moja alikuwa mtu wa Kigoma na yeye house girl. Tukakaa wote nyumba moja, wote cha kutumaini hatuna ila damu ya Yesu. Mimi houseboy kenyewe ka house girl, maisha yalikataa. Alikuwa kanaitwa ka Jenny. Sema Jenny. Uwe! Yaani alikuwa ametokea Kigoma na wiki mbili. Maeneo ya Manyovu, akiongea tu bila kuambiwa, unajua ndio Kigoma, anakuwa shikamo kaka yangu. Ah. Bana. Wote cha kutumaini hatuna, tukakaa. Wow. Watu hatuna hela. Mimi mshahara ilikuwa 8,000 kwa mwezi. Mimi hapa. Tukaendelea na maisha. Siku moja kale kajeni kakaambiwa, siku moja akaambiwa na wale wenye watoto wale nyumba, akaambiwa unakunywa chai ya rangi ya maziwa? Nakunywa ya maziwa. Eti ya maziwa. Kweli kweli kulikuwa na ng'ombe. Binti aliokoka alikuwa na wiki mbili tu kwenye wokovu. Wakati anaokoka yule mchungaji yule binti akaomba akasema, ninaombeni mnipeleke Dar es Salaam nikafanye kazi ndani kwa watu. Kakaletwa kana Yesu nyumbani kwao, nyumba ya nyasi. Hakana sifa hata moja kuwa binti moja mfupi kama redio.
Mbili, mweusi kama spika ya bezi. Tatu, ameisha la pili. Nne, vidole vimeliwa na funza. Utaitwa binti, si mtu. Tukakaa wote pamoja. Mimi uzuri tulipatana hivi, tukimaliza kazi za ndani tunakutana kanisani. Oh! Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ukitafuta uso wa Mungu watu watautafuta uso wako. Tukawa tunaomba kila siku. Mimi nashangaa mtu anakuja analia. Je, wewe mfanyaje Jennifer? Amekuja na andiko, amefungua kitabu cha Samueli wa kwanza 2:8 kama sikosei. Linasema hivi, Mungu umuinua mnyonge, umketisha na wakuu, umtoa mavumbini. Sasa kamefungua ila kaka yangu, samahani please, ninaomba unisomee hili andiko. Nikasema Bwana umuinua mnyonge, umketisha na wakuu. Akalia, nimeteseka sana, nimezarauliwa, imetosha. Tafadhali kaka yangu, ninaomba kama kweli huyu Mungu anainuaga wanyonge, tumwambie atuinue. Kweli wanyonge gani? Si mimi na wewe? Nisema ila kweli wanyonge wa aina gani wanaotafutwa? Unajua andiko ukilichukua ukalifanyia kazi, linafanya kazi. Nikasema kweli Bwana, maana yake wanyonge si mimi na wewe. Tukapatana kuomba. Hey, amesema mtu akiingia kwangu atapata malisho. Uzuri wa Yesu Mungu alitulie naye. Uzuri wa Yesu alipokuumba, remote ya maisha yako ameshikilia yeye. Kama wangeshikilia watu remote, hey, tungekaa sijui wapi. Lakini kwa kuwa Mungu ndiye ameshikilia remote ya maisha yangu, yeye ndiye ananicontrol. Wanashangaa tu maadui na gari ya pili, wanashangaa na nyumba. Wao mimi nawaimbia tu wimbo, wavimbe wapasuke nganga, watajijua wenyewe ngenge, acha waisome namba hii. Haleluya! Tukafunga siku 7 usiku na mchana. Wakaanza hawa wataoana hawa. Jamani, kwani kuna ubaya gani? Kwani ndugu yangu huyu? Lakini ukweli hatukuwa na nia ya kuoana, maana kila mtu hamtaki mwenzake. Ushaiona hiyo? Wewe hujapitia shida. Unakutana na mtu wote, binti anahitaji kuolewa, mwanaume anahitaji, ila kila mtu hamtaki mwenzake. Ushaikuona? Tukapiga siku 7 kavu. Tulipomaliza tukawa tunapeana mahitaji. Wiki hii hitaji langu, wiki ile hitaji lake. Hatuna hela, mwisho wa mwezi 8,000. Siku moja Mungu akatutembelea, akaja mwanamume mmoja na mke wake saa 4 hivi, tupo kanisani. Samahani, mchungaji yuko wapi? Mimi nimechoka, niko maombi ya masaa 48. Mimi nikadaki hayupo. Samahani, mume wangu anaumwa TB, nilikuwa nataka mchungaji atuombee. Nikasema hayupo. Jennifer kadakia. Hata sisi tunawaombeaga. Yesu ni yule yule. Yesu, waache watu waende, tumechoka bwana. Kwanza kukemea, hakuna kitu kibaya, hakuna adhabu kubwa duniani kama kukemea. Ndio maana nyewe mnaokemeaga, Mungu awabariki. Hicho ni kibarua kizito. Kuna majini mengine unalikemea afu na kuangalia kwanza siende afu na kucheka. Baadaye linaenda. Yaani mimi nimechoka. Kaka yangu njoo tuwaombee. Kwa kweli mimi nitie wajibu, niweka tu mikono hivi. Kwa jina la Yesu. Moyoni omba mwenyewe. Yetu. Mungu akuponye. Magonjwa yote toka. Wakaondoka. Walipoondoka kama wiki 2 tupo kanisani tena hawa hapa. Mimi nasoma Biblia. Walipofika tu, jamani samahani, mchungaji yupo? Namshukuru Mungu mume wangu ulipotuombea aliponywa. Mimi nikainua kichwa hivi. Kwa hiyo tuna sadaka ya shukrani. Nikasimama. Tumpe nani? Mimi nikaangalia huku na huku, lete hapa. Weka ndani. Jiongeze.
Sasa hawa watu waondoke, tugawane. Jennifer yuko tu. Kaeni tuwape maandiko ya kujisomea. We, maandiko ya nini? Watu washaponywa. Eti kaka Musa, ile andiko inasema kwa kupigwa tumepona. Ni Isaya ngapi? We wache watu waende, tugawane hela tuangalie. Walivyoondoka kufungua hivi 40,000. Mungu wangu. Kula 20, mimi 20. Siku hiyo na maombi yaliisha hapa, tukatawanyika. Mimi nikaenda zangu. Sasa angalia 20 tu. Nilirudi nyumbani saa 6 usiku. Hiyo ni 20,000. Nilikula mandazi na nguruwe hela zote siku moja. Nikasema leo nafidia miaka iliyoliwa na madumadu na palale. Wanashangaa, mbona leo Musa ugali wa mchana haonekani? Ugali cha jioni haonekani. Kumbe mimi nabadilisha. Nikifika nikaangie kitondo kilo 2. Umaskini mbaya. Nilikula siku ile. Kuja kuangalia hela ibaki 1000. Narudi nyumbani naogopa Jennifer akaniona, kaka yangu, ile hela imebaki shilingi ngapi? Nikamwambia 1000. Fungu la 10 je? Wewe utajua wewe fungu la 10. Akacheka. Mwenzako nimenunua blouse na siketi. Tukaendelea. Tukawa tunaombeana. Kila wiki nahitaji, kila wiki nahitaji. Wiki ya kwake sema ehe, kaleta kituko. Ilikuwa zamu yake. Kila wiki tunaomba kwa uaminifu. Kaka yangu ninahitaji special. Nikamwambia safi, lete zamu yako. Mungu anafanya. Hitaji gani? Kwa kweli nimechoka kukaa peke yangu. Nahitaji nipate mwenzangu. Mimi sikuelewa, mwenzake labda kuuza mboga za majani ili washirikiane. Kumbe anamaanisha mume. Alivyosema mume, kumwangalia Jennifer atakaye kuoa nani? Mimi tu sikutaki, mimi tu. Wapendwa, hakuwa na sifa hata moja. Pale kanisani walikuwepo wadada ambao yani wana magari yao, wanafanya ofisi fulani, wamepiga nywele jicho moja lingine halionekani, wanamngoja bwana waolewe. Yeye sasa nikimwangalia wenzake Jumamosi wanakwenda saluni, yeye hela ya saluni hana. Ashukuriwe Mungu, kwenye begi langu kulikuwa na mkasi. Ilikuwa ikifika saa 10 tunakaa kwenye mwarobaini, naanza kumnyoa. Sasa mtu umenyolewa kwa mkasi da hii, da hujachonga hata kuchonga, utaolewa na nani? Nikaangalia kichwa cha duara, alafu nilikuwa nikimpanua hivi nafikiri njia za panya huyu. Lakini wakuonavyo watu sivyo Bwana akuonavyo, wanavyokuona watu sivyo Mungu akuonavyo. Sasa kumwangalia haraka haraka nikalinganisha na wale wadada zaidi ya 30. Hili ndio jaribu hili. Kidogo nimwambie wewe nenda kwenu Manyovu kapate mwenzako. Nikasema nitamvunja moyo. Nikamwambia haya, inawezekana, piga magoti. Akapiga magoti. Nikawa naomba huku nacheka. Niko tu pokea moyoni, wewe jidanganye. Yeye yuko tu rai rai moyoni, wewe pokea. Hakuna kitu kibaya kuombewa kwa unafiki. Alafu nikajifunza hivi, imani haipo kwa mombeaji, ipo kwa mombewaji. Wakati naomba namuombee, akatoka na machozi. Imeandikwa si vema nikae peke yangu, moyoni utakaa. Ndio mazingira. Yaani hapa hakuna kufananisha. Baada ya maombi kwa kweli nilishindwa uvumilivu. Nikaenda chooni, nikacheka we. Hivi huyu Mungu asipomjibu tunamlaumu Mungu we. Baada ya kurudi nikamkuta analia, anajifuta. Imeandikwa mkiomba muamini amekuwa. Haya. Tukaendelea. Kila wiki kanaambia sihitaji taji lingine. Tumukumbushe Mwenyezi Mungu atende.
Ilikuwa mwezi wa 10, 11, 12, wa kwanza wapi? Wa 4, wa 5. Sikio la Bwana sio zito. Aliyesema kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo akasikia. Akaja kijana mmoja, kamaliza chuo, kaanza kazi, anatafuta mchumba kanisani, kamwona binti wa Kigoma. Alivyomchumbia, mchungaji alivyoambiwa, wazee waliposikia, mimi alivyoniambia, nimwambia huyu anakudanganya, anatafuta mfanyakazi wa ndani. Anafanya mambo ambayo mwanadamu.